بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa iliyopita ya risala شروط لا إله إلا الله ونواقض الإسلام للشيخ العلامة محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى، tulizungumzia masharti mawili ya mwisho katika masharti ya la ilaha illa Allah. Tukataja sharti la ikhlas na pia tukataja sharti la almahabba, kuipenda hii kalima, na tafsil tuliyoeleza, na hatukumakinika kumaliza sharti la saba ambalo ni sharti la mahabba, na biidhnillahi taala katika kikao hiki tutamalizia kuzungumzia sharti hili, kisha insha Allah taala baada ya kulizungumzia hili sharti tutasikilizana abiyat za Sheikh Hafidh Al-Hakami katika kueleza masharti haya ya la ilaha illa Allah. Tulifikia katika kauli ya المؤلف حفظه الله، قال: وضد المحبة الكراهية لهذه الكلمة ولما دلت عليه وما اقتضته. Na kinyume cha sharti la mahabba ni mtu kuichukia hii kalima ama kuchukia chochote kile ambacho kimeamrishwa chini ya la ilaha illa Allah au chochote kinemlazimu anayetamka la ilaha illa Allah, au mahabbatu ghairi llahi ma'a Allah, au kumpenda asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala sawasawa na pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Tukizungumzia suala la kuchukia, Allah subhanahu wa ta'ala sema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, sababu ya wao kuchukia kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, fa ahbata a'malahum, Allah subhanahu wa ta'ala akaziharibu na kuzipondoa amali zao. Kwa sababu iliyopelekea wao kuharibu amali zao ni kuchukia alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yawezekana kuwa chuki yake ni dhidi ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah au chochote ambacho kiko chini ya la ilaha illa Allah. Kwa mfano akachukia hukumu katika ahkam alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuichukia kwake ile hukumu tayari aingia katika hii aya. Akachukia kwa mfano sunna ya kuweka ndevu, akasema huu, kama baadhi ya watu wana mtihani kama huu, akasema huu ni uchafu, haiwezekani dini kuamrisha mambo kama haya, au maneno ya makhurafi machafu Huzungumza kuhusu yule anayevaa nisfu saq, wasema huyu wavaa don't touch, unasikia? Kisha sema haiwezekani Allah na mtume wake waamrishe upuzi huu wa kuvaa don't touch huu. Mtu yazungumza kwa istihza sunna ya mtu kuvaa nisfu saq. Haya maneno ni kufuru, na mtu akiwa yuwajua kuwa yuwachukia kitu ambacho kimethubutu kisheria, huyu aingia katika kufuru waliyadhu billah, kwa sababu ni kinyume na mahaba ambao ni shart katika shurut la ilaha illa Allah. Waqala subhanahu wa ta'ala, katika upande wa pili pia ni kinyume cha mahaba kumpenda asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala sawia na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. قال تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Wapo katika watu wanaochukua washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuwapenda kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ama wale walioamini humpenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko washirikina wanavyopenda miungu yao, na hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala katika kupenda. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Kisha Allah akazungumzia adhabu kali aliyoandalia, akawaita madhalim hawa siku hiyo watakapoiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala watatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu zote na adhabu yake ni kali yenye kuumiza. فهؤلاء الذين بين الله جل وعلا شأنهم في هذه الآية يحبون الله. Hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha hali yao katika hii aya, wao humpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, bimaana wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. فهم يحبون الله تبارك وتعالى ويحبون غيره مثل محبته. Wao humpenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hupenda na wengineo kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. ومع ذلك سماهم الله رب العالمين ظالمين، والظلم هنا بمعنى الشرك. Na pamoja na hayo kuwa wao wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa wapenda na wengineo sawa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawaita madhalim. Na dhalim, dhulmu inayokusudiwa hapa bimaana ashirk, kuwa wameshirikisha katika mahaba. Fahaulai mushrikun. والدليل قول الله تعالى أو تبارك وتعالى وما هم بخارجين من النار. Hawa ni washirikina. Kwa dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wa aya sema wama hum bikharijina minan nar wala yakunu dhalika illa ma'al kuffar. Na hili la kutotoka ndani ya moto wa Jahannam haliwi isipokuwa kwa makafiri na washirikina. Falam tanfa'hum mahabbatuhum lillahi tabaraka wa ta'ala shay'an, haikuwafaa chochote kumpenda kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ahabbu ma'ahu ghayrahu fa ahbata Allahu a'malahum, sababu walipenda pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wengineo, Allah subhanahu wa ta'ala akaziharibu na kuzipondoa amali zao. Waadkhalahum an-nar khalidina fiha wama hum bikharijina minan nar, kawaingiza ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu billah, wakakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, wala hawatakuwa ni wenye kutoka katika moto kama huu.
ومما ينافي المحبة أيضا بغض الرسول صلى الله عليه وسلم. Pia katika yale ambayo yaenda kinyume na mahaba ni mtu kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala mimma yunafi almahabba muwalatu a'da'i llahi min alyahudi wan nasara wa sa'ir alkuffari wal mushrikin, kuwafanya ndio vipenzi vyake na kuwanusuru maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala katika Mayahudi na Manasara na makafiri wengine na washirikina. Pia hii ni kinyume na mahaba. ومما ينافي المحبة أيضا معاداة أولياء الله المؤمنين. Katika yale yanayokwenda kinyume na mahaba, sharti hili la mahaba, kuwafanyia uadui vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala waumini. ومما ينافي kamal almahabbati almaasi wadhunub, na katika kile kinachokwenda kinyume na ukamilifu. Tizama hapa akusema yunafi almahabba, anasema kamal almahabba, sababu maasi na dhunub hayamtoi mtu katika nini? Katika Uislamu, lakini yapunguza kiwango chake cha mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fahadhihi hiya shurutu la ilaha illa Allah, man lam yuhassilha wa man lam yutimmaha ala wajhiha fa inna la ilaha illa Allah la tanfa'uhu. Haya ndiyo masharti ya la ilaha illa Allah. Yoyote ambaye hatakuwa na masharti haya, hata yatimiza kwa namna inavyotakikana, basi huyu hata akatamka la ilaha illa Allah mara 1000 haimfai chochote, maadamu amekosa sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah miftahul janna, sahih. La ilaha illa Allah ndio funguo ya peponi, ni kweli. Walakin ma min miftahin illa walahu asnan, hakuna ufunguo isipokuwa una meno. فإذا جئت بمفتاح لا أسنان له لم يفتح لك ولم ينفعك مفتاحك شيئا. Ukija na ufunguo wako ukiwa hauna meno, mlango hautafunguliwa, na ufunguo wako kipara hautakufaa chochote. Fala ilaha illa Allah sababun lidukhuli aljanna. La ilaha illa Allah ni sababu ya mtu kuingia peponi, wanajati minan nar, kuokoka na moto wa jahannam. Wa muqtadhin lidhalika, walakin almuqtadi la ya'malu 'amalahu illa bistijma'i shurutihi wa intifa'i mawani'ihi. Kwa hivyo ili kuingia peponi ni lazima kuwe na la ilaha illa Allah, lakini kuwa na la ilaha illa Allah huku hakuwezi kufanya kazi yake mpaka mtu akusanye masharti yake, wantifai mawani'ihi, kujina yakiondoka ile mawani, vizuizi. Kwa hivyo vikikamilika masharti na mtu asifanye naqidh min nawaqidh alislam, huyu ndiye atakayeingia peponi. Hayakallah subhanahu, tafadhali. Faqad yatakhallafu anhu muqtadahu lifawati shartin min shurutihi, huenda hili jambo likakosekana la kuingia peponi ikiwa kutakosekana sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah, bali litakosekana. Kwa hivyo ili lile jambo ulioshurutishwa kulipata kwa masharti fulani ulipate, ni wajibu juu yako utekeleze yale masharti. Au liwujudi mani, au kukapatikana kizuizi, siwezi kuingia. ولهذا قيل للحسن إن ناسا يقولون من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. الحسن البصري aliambiwa kuna watu wasema anayetamka la ilaha illa Allah huingia peponi. Faqala man qala la ilaha illa Allah faadda haqqaha wa fardaha dakhala aljanna. Mwenye kuitamka la ilaha illa Allah akatekeleza haki zake na faradhi zake, Huyo ataingia peponi. وقال وهب بن منبه لمن سأله أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ قال بلى، ولكن ما من مفتاح إلا وله أسنان، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك وإلا لم يفتح. Kasema ndiyo, ni kweli la ilaha illa Allah ni funguo ya peponi, bala, lakini fahamu kitu kimoja, hakuna ufunguo isipokuwa una meno yake. Ukija na funguo ina meno yake utafunguliwa mlango, la sivyo mlango haufunguki, funguo utateleza, hakuna kitu utapata. Fahadhi shurutu hiya shurutu la ilaha illa Allah التي لا تنفع عبدا إلا إذا استكملها وعمل بمقتضاها. Haya ndiyo masharti ya la ilaha illa Allah. Masharti haya haitamfaa mja kuitamka la ilaha illa Allah isipokuwa anapoyakamilisha na kutendea kazi kila kinachomlazimu anaitamka la ilaha illa Allah, kila kinachomlazimu akawa atakitendea kazi. Masharti yenyewe yamekusanywa katika ubeti mmoja: hilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha. فهذه سبعة شروط. هذه masharti masaba: علم، يقين، إخلاص، صدق، محبة، الانقياد، القبول. Na Sheikh Hafidh Al-Hakami rahimahullah kasema katika beti zake: وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول وصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب فاعرفها وحققها. يجوي هيا masharti na uyahakiki kisawasawa, واعمل بها حتى لا تقع في نواقض لا إله إلا الله. Na uyatendee kazi masharti haya ili usije ukaangukia katika vichanguo vya la ilaha illa Allah. فقد أوجب الله على جميع العباد الدخول في الإسلام والتمسك به والحذر مما يخالفه. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wote kuingia katika Uislamu na kushikamana na Uislamu, na akawatahadharisha kinyume chake na kukhalifu Uislamu. وبعث نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم للدعوة إلى ذلك. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingania juu ya hilo. وأخبر عز وجل أن من اتبعه فقد اهتدى وإن تطيعوه تهتدوا. Ukimtii na kumfuata utaongoka. ومن أعرض عنه faqad dhalla, na mwenye kumpuuza mtume sallallahu alaihi wasallam basi huyu amepotea. وحذر في آيات كثيرات من أسباب الردة وسائر أنواع الشرك والكفر. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha katika aya nyingi sababu za ridda na aina mbalimbali za shirki na kufur, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuyafahamu masharti haya na kujifunga nayo katika maisha yake, isije akakosa sharti katika haya masharti ikawa ataishi hapa duniani watu wakimuona ni Muislamu, waliyadhu billah, kesho akhira ikawa ni katika wale ambao watakaa milele katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah.
Kwa sababu kosa sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah. Na hakuna jambo muhimu kwa Muislamu kulifahamu na kulijua kama suala la tauhid, ambalo wengi leo, wengi katika Waislamu wamepuuza suala la tauhid, bali wapo katika maduat walinganizi ambao hawana ihtimam kabisa na suala la tauhid. Hutasikia hata siku moja, pengine labda kuna khutba ya Jumaa mtu azungumzia umuhimu wa tauhid na madhara makubwa yanayopatikana katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili hautalisikia, lakini mengine utayasikia, kwa sababu masikio ya watu hayapendi kusikia tauhid, shirk, tauhid, shirk. Lakini ni kheri kwao, kwa sababu funguo ya kuingia peponi ni tauhid, na hasara kubwa atakayoipata mwanadamu iko katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila Muislamu kujua kilicho na kheri na yeye ambacho ndio bora kabisa, ambao ni tauhid, na ni wajibu juu ya Muislamu kuijua shari kubwa inayomkabili ambayo ni shari ya shirk, ili ajiepushe nayo. Na wapo katika Waislamu ambao wakizungumziwa tauhid na kukatazwa na shirk, wao huona kama yule mtu amewahujumu kuwa wao nani ni washirikina. Wapo katika watu wako namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala يقول: وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. Haya maneno ambiwa nani? Ibrahim, Imamu al-Hunafa, alla tushrik bi shay'a, akatazwa kutokamana na shirki, na yeye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Sasa ikiwa haya maneno mazito aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mitume wote, Allah subhanahu wa ta'ala asema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Baada ya kutaja orodha ya mitume katika sura al-An'am, baada ya aya wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha, Allah akataja orodha ya mitume, mwisho akasema walau ashraku, lau kama hawa mitume ambao ndio wabora katika viumbe wangefanya shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeharibika yote waliokuwa wakiyafanya katika amali njema. Na hawa ni mitume. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam yaqulu fi duaihi wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Yaqulu Ibrahim at-Taymi rahmatullahi ta'ala alayhi, waman ya'manu ala nafsihi ba'da Ibrahim, ni nani ameaminisha juu ya nafsi yake kutoingia katika shirk baada ya Imamu al-Hunafa Ibrahim alayhi salatu wassalam kuogopea ile shirki kiasi cha kuwa katika dua yake amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na shirki, si shirki yoyote, bali shirki ya kuabudu masanamu ambayo yeye ameyavunja kwa mikono yake. Wacha shirki nyingine, hii shirki ambayo yeye waijua na kuifahamu vizuri sana, na ndio aliyowakataza watu wake mpaka kutumbukizwa ndani ya moto na mtihani aliyoipata na fitna iliyomkabili kwa ajili ya kuwazuia watu na kuwakataza kuabudu masanamu. Kisha yeye wasema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, amuomba Allah amwepushe na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu. Limadha? Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, wengi katika watu wamepotea, na yote ya kufuata hidayah ni tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia yahitaji kutoka kwetu sisi kujitahidi na kutafuta ilmu.
Ili iwe ni sababu ya kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na jambo hili. Kuna mwalimu nakumbuka darasani katika mahizbi yao, sisi wadogo kusomesha madrasa, akituambia darasani, akhi antum la tahtajuna ila tauhid, antum muwahhidun, ni watu wa tauhid, hamuhitaji kusoma tauhid. Ya nini kusoma tauhid? Si waislamu watosha. Na kuna wengine wasema tauhid yaweza kusoma kwa dakika 10. Dakika 10 tuweze kusoma tauhid. La ilaha illa Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يبدأ دعوته بالتوحيد، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. طيب، aenda Madina apigana vita alivyopigana kwa ajili ya nini? Man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Bado siku ya Hunain, wale ambao walikuwa ni wageni katika Uislamu, ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, qala Allahu akbar innaha as-sunan au as-sanan قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. Tizama akataza nini? Shirki katikati ya da'wa yake na huku yuendelea. Na Mtume sallama kabla ya kufariki kwake awaambia masahaba wake, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Katika siyaq al-maut bado alingania katika nini? Tauhid. Bali Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tizama mitume wa Allah subhanahu, someni Qur'an wallahi mtajua haya yote. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Na tena ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndio wasia wa mitume tauhid. Bali waondoka Yaqub awaambia watoto wake ma ta'buduna min ba'di, bado yuko katika nini? Tauhid. Falimadha nuhammish at-tauhid al-yawm? Vipi leo iwe mtu alingania na watu wamekaa chini, sio yule mlinganizi, yule mlinganizi alinganii katika tauhid? Ayu da'watin hadha? Na da'wa yoyote ambayo haitajengewa katika tauhid ni da'wa fashila, itafeli hata ikang'aa kiasi gani, itakuja siku itaanguka. Allah subhanahu wa ta'ala akifanya talkhis ya da'wa ya mitume wote asema walaqad arsalna au walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hivyo zubda ya da'wa ya mitume wote an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tauhid. Tukiyazungumza haya hayataisha, lakini ni katika kukumbushana na kuhimiza ndugu zetu Waislamu juu ya umuhimu wa wao kuisoma tauhid. Na ikiwa uko katika msikiti na imamu wako hata siku moja hajatoa khutba tauhid, mfuate, umwambie mbele yake, sijasikia kizungumzo tauhid hapa, nasikia mashababu sijui nini, skuli watu wamfeli, sijui hivi vile. Haya ndio nasikia. Mahaba, mke ampende mume hivi, mume hivi, ehe. Lakini tauhid mshaiona nyinyi? Watu wafanya maandamano mkate ukipanda bei. Mshaona kufanya maandamano kwa ajili ya tauhid, ingawa maandamano hayafai tangu na hapo, eh? Basi hata hamyafanyi katika haki, mkasema sisi twalingania katika haki. Kwa hivyo iwe ulinganizi wa walinganizi mkubwa ni katika nini? Tauhid. Tauhid nazungumzia kiasi cha kuwa mtu akikuona waje atasema ashakuja mtu wa tauhid, wacha sema hivyo.
Kuna watu wengine hawapendi. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii si sifa ya mu'min, si sifa ya Muislamu. Lakini mpaka mtu akikuona sema hao watu wa tauhid, wallahi uni'ma yaqulun. Hadramaut kwa mabedui kule, badui huwa waita ahlu sunna ashabu tauhid. Murabbi wasema kuhusu sufia hubad alhasi, yani waabudu wa mawe. Bedui akusoma dini wala hajui chochote, akwambia lakini hawa waabudu mawe waujue tahsi hadharima. Na wakiwaona wale watu wa tabligh wasema ashabu ad-da'wa wal khuruj, nakhruj nakhli auladna wa harimna mgharim, sema na wazimu, tutoke tuache wake zetu na watoto wetu. Kisha sema wallahi, namsikia mmoja ami asema ya khair ashab at-tauhid, ya khair ashab at-tauhid, wabora walioje watu wa tauhid, waja wakulingania wenda zao, shauri yako kama utakufuata utafuata, utaki shauri yako, igul la qala Allah qala rasul, umshi. Alhamdulillah, mpaka wa awamu wafahamu kuwa hawa ni ashab at-tauhid, sababu kila akija mazungumzo yake katika nini? Tauhid na tahdhir min ash-shirk. Inshallah iwe asilimia 99 ya mazungumzo yako ni katika tauhid. Hadhihi neema. Nuh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala isema da'wa yake kuwa falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, miaka 950 yafanya da'wa. Da'wa gani? Hebu isome katika Quran da'wa Nuh, hakuna zaidi ya tauhid. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, hakuna zaidi ya miaka 950. Taibu, wewe utaishi miaka mingapi wewe? Tukugawanyie katika umri huu wa da'wa peke yake, si umri wa Nuh ule, ule ni wa da'wa peke yake. Tukugawanyia umri wa da'wa wa Nuh katika 950, wataka ngapi wewe ulinganie katika tauhid peke yake? Ujifananishe na wale ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Mtume sallam aambiwa afuate mwenendo wa wale waliopita kabla yake katika mitume, na sisi mimbabi aula. Na naam, Mtume sallam alilingania katika tauhid kuanzia mwanzo wa da'wa yake mpaka kuondoka katika hii dunia. Mtume Muhammad sallam alilingania katika tauhid. Kwa hivyo ulinganizi wowote ambao hautajengewa juu ya tauhid na kukataza watu kutokamana na shirk, basi ni ulinganizi uliofeli zamani, kabla hamjaona umefeli. Na haya mtakuja kuyakumbuka, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakuja kuyaona. Atasimama huyu ataanguka, atakuja ekta mwingine ataanguka, atakuja ekta mwingine. Maanake wale maakta ni kama acting vile, ajipambe pambe mbele za watu na nini, na ajivute na mavideo atoe, wengine waimbaji, wengine kadha, kila mmoja na yake. Atazuka kama walivyozuka wengine kabla yao, ataanguka, kisha polepole wataanguka mmoja mmoja hivyo. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Wallahu al-musta'an. Aktafi bihadha al-qadr biidhnillahi ta'ala. Katika darsa itakayokuja tutaanza kuzungumzia nawaqidhu al-islam au nawaqidhu la ilaha illa Allah, ambao ndio hizo hizo nawaqidhu al-islam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.